Watu kadhaa wamenusurika kifo katika mtaa wa Kaloleni, mita 200 katika kata ya Kaloleni hapa katika jiji la Arusha, baada ya bango la biashara kuangukia vyumba vinne na kusababisha uharibifu mkubwa ambao umepelekea watu mbalimbali kukimbia katika eneo hili, huku chanzo kikidaiwa ya kwamba ni baada ya mvua ambayo imeambatana na upepo kunyesha katika eneo hili. Emmanuel Lanyoni, baba mwenye nyumba katika eneo hili, amesema kwamba awali kulikuwa kuna upepo mkali ambao umepelekea bango hilo kung'oka, jambo ambalo amedai kwamba kulikuwa na uzembe wakati wa uwekwaji wa bango hilo.
Mimi naitwa Emmanuel Lanyuni Molel. Kilichotokea, mimi nilikuwa bafuni. Baada ya kuwa bafuni nikasikia kishindo kikubwa. Nikashindwa kuelewa ni nini. Baada ya kutoka bafuni ndo nikaja nikatoka nikakuta ni bango limeanguka, limeangukia nyumba. Watu wakawa wamejaa hapo na mimi nikawa naanza kushindwa kujua ni kitu gani kinachoendelea. Ndio, hili bango ni mtu ameweka kwa ajili ya kufanyia biashara yake ya kutoa matangazo. Imeleta uharibifu mkubwa kwa sababu imeharibu nyumba na vitu vilivyoko kwenye hii nyumba hapo kwenye hii nyumba iliyoangukia bango, na nyumba zaidi ya kama 4 zimeharibika huko ndani. Rumu 4. Imewekwa kizembe kwa sababu ukijaribu kuangalia hapa, angalia hapa ndugu mtangazaji, ni bolti zimechomoka. Ikachomoka ikaangukia nyumba. Ni bolti zimechomoka. Mimi naishi hapa hapa ndani, hapa hapa nyumbani. Hasara nilizopata ni nyumba imebomoka juu ya mabati, majipsani yameharibiwa, vitu ndani zimeharibika. Na nafikiria unaweza ukaenda ukaangalia na wewe ukaona pia huko ndani. Ndio inatakana nilipo kwa sababu ilipo kwa sababu hii hasara yote na wapangaji, kwa sababu mimi sio mkazi mwenyewe hapa kwenye nyumba, tuko na wapangaji wenzangu wengine ambao na vitu vyao pia zimeharibika.
Jina langu naitwa Ismaili. Mimi hapa ni Mianzini. Hili bango kiukweli limewekwa kwa kimakosa sana. Kwa sababu wakati linawekwa sisi tulikuwepo hapa. Umenielewa eh? Kwa hiyo ilipokuwa linawekwa hapa ilikuwa lina matundu madogo mazuri tu hapo juu ukijaribu kuangalia kwenye hiyo sehemu ya pleti ya chini. Kwa hiyo baada ya kuwa wanazifitisha hizo pleti ikawa haingii. Kwa hiyo walichokifanya wakaanza kupanua matundu. Matundu yamekuwa makubwa. Sisi ni mashuhuda wakati hili bango linaanza kuanguka hapa. Upepo ulikuwa ni mkali sana. Mwisho wa siku upepo ulipozidi, mzigo ukaanza kwenda kama unaenda juu. Ukang'oka. Ilikuwa ilete madhara kwa upande wa kulia huko kwenye hii saluni hapo. Mwisho wa siku huo mtu ulioko hapo ndio umezuia. Baadaye ilikuwa iangukie hiyo nyumba kule kwa kule. Ndio bahati mbaya ikaliporudi ile ikaizuiwa, ikaja ikaangukia upande wa huko. Kwa hiyo huu ni uzembe wa huyu contractor ambaye ameshika kuhusu swala la mabango. Kiukweli ni uzembe. Polisi nadhani wamekuja baada ya kupata taarifa wakidhani labda kuna watu wamepata madhara huku ndani, lakini hakuna madhara ya mtu yote ambaye aliumia kwa sababu hapakuwa na mtu. Lakini leo hii ingekuwa imeng'oka usiku wakati watu wamelala, unategemea nini kingeendelea? Na maana bwana hapa angekufa huku ndani, kwa sababu hapo mpaka sasa hivi ni kitanda kizima kiliangukiwa na matofali. Mwenye hili bango ni wao jamaa wenye kuhusika na mabango. Nasikia ni bwana mmoja mgeni ana mabango kutoka Arusha na Dodoma na Singida, ni mpya. Kwa hiyo alijaribu kuomba hii sehemu hapa, alikuja kuweka bango lake kwa huyu bwana hapa mwenye kiwanja, wakalipa fedha na wanalipa milioni 5 nafikiri kwa mwezi. Wanalipa milioni 5 nadhani kwa mwezi wanavyodai. Sasa hilo nalo ndo tatizo, kwa sababu huwezi kushughulikia eneo, huwezi kulipa kama milioni 5 kwa mwezi alafu material yako yanakuwa ya duni. Walitakiwa tumie bolti ambazo ni kubwa, ni nzito, baada ya kugundua kwamba bango lao wamepanua matundu. Ukiangalia hilo bango hapo wameweka osha. Sehemu zingine walikuwa wamezichoma kwa welding. So badala kufunga kwa bolti, bolti zimefungwa, walikuwa wamefunga kwa bolti kujaribu kupunguza. Lakini wao ndo waliongeza matundu. Ina maana kwa mwenye bango ana, lakini contractor aliweka ili bango ndo ana makosa.
Ndio hivyo hili bango, baada ya hili bango kuanguka, alafu ukiangalia mimi hichi ndo chumba changu, kwamba leo kiufupi nimekosa makazi. Hichi ndo chumba changu na kuna hasara nimepata hapa ndani, kama TV imeharibika, sabufa imeharibika, nilikuwa nina meza ya kioo ndani hapo imeharibika. Kwa hiyo kiufupi ni hasara tumepata kiufupi. Nikiangalia uzembe ni wa mafundi, hata ukiangalia mwenyewe hii bolti haiwezi kubeba mzigo uliobeba hapa. Hii bolti angalia, haiwezi kubeba mzigo uliobeba huu hapa, ukiangalia mwenyewe. Hii hapa bolti. Uzembe mpaka hapa hivi.
Ni uzembe hata mafundi hapa hivi. Kitu ni nzito hii iliyobeba, kitu ni nzito iliyobeba, alafu ukiangalia kitu alichofungia ni uzembe. Na mara nyingi watu wamelalamika hapa, sio mara moja, ni zaidi ya mara, yani mara nyingi wamelalamika kuhusu hili tukio. Ndio manake ukiangalia usalama wa watu kwanza. Yaani hapo ndani hasara kubwa ipo, hata ukiingia ndani hapo ukaingia, kuna hasara kubwa watu wamepata.
Hii mvua ilivyonyesha ilinyesha kwa kishindo kikubwa sana na upepo mkali. Kwa hiyo na maana hiyo bango lilivyoanguka ilikuwa haina mwara wote wa kutengeneza. Tukiangalia pale ile sehemu wametengeneza pale sio. Hata zile bolti wameweka ni bolti kama inchi 2 badala ya inchi 8 au 10. Kwa hiyo imeleta madhara kwenye nyumba yangu, madhara kwenye nyumba na wapangaji wangu. Zote zimeleta shida. Watoto wangu walikimbia nje, sawa walikuwa ndani wamekaa kwa sababu mvua inanyesha hawajui kitu gani kinatokea. Kwa hiyo wakakimbia wanaangalia shida gani imetokea. Sasa kwa kweli design hii mzee, na mvua inanyesha na upepo, kulala hapa ndani itakuwa ni shida kubwa sana. Sidhani kama tunaweza tukalala kwa amani, hatutaweza. Sasa sijui nani atatusaidia tutafute mahali pa kulala, hata kupika huko ndani itakuwa ni shida. Uzembe naona kama ni mafundi, kwa sababu hata ukileta mtu hapa engineer akipimwa pale itakuwa hamna kitu chochote imefanyika.